Ndugu Katibu Tawala wa Mkoa, leo hii tarehe 5 ya mwezi huu wa 12 tumefika mahali hapa kwa lengo kuu moja la kumkabidhi mkandarasi ambaye nimemtaja hapo awali ambaye anaitwa JP Traders ili kusudi aweze kufanya kazi ya kujenga daraja la Washi. Daraja hili ni daraja ambalo lipo tayari, lakini lililopo ni daraja dogo. Lakini kutokana na changamoto za mvua za El Nino ambazo zilitokea katika mwaka uliopita mwishoni, na kwa maana ya eneo hili tunazungumzia mvua ambazo zilinyesha siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2023. Usiku ule wa tarehe 23 kuamkia tarehe 24 zilinyesha mvua ambazo zilileta matope, zilileta magogo. Eneo hili lote, ndugu Katibu Tawala, lilikuwa limejaa matope na magari yalishindwa kuendelea na safari. Kwa hiyo baada ya taarifa zile, ofisi ya meneja ilifika mahali hapa, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama ilifika mahali hapa, lakini hadi waziri wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa naye alifika mahali hapa siku hiyo. Aliahirisha majukumu yake mengi ambayo ni ya kitaifa, lakini kwa kutambua changamoto ile ambayo ilikuwa imewakumba wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro hususan watu wa Same, alifika mahali hapa. Moja ya maelekezo ambayo aliyatoa ilikuwa ni kufanya jitihada za awali kuhakikisha kwamba magogo yale yanaondolewa na mji huu wa Hedaru unasafishwa ili kusudi wakazi wa eneo hili waendelee na maisha yao ya kawaida kama ambavyo ilikuwa hapo awali.
Ndugu wananchi, ni kuwapa pole ya maafa haya ya mvua ambayo mmeyapata, lakini pia kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wa mkoa na wilaya kushirikiana nanyi kurudisha hali ya maisha ya hapa iendelee kama ilivyokuwa hapo awali. Nipongeze mtendaji mkuu wa TANROADS na meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro kwa hatua hizi ambazo umeanza nazo, lakini nimekuja kuongezea nguvu. Ninaona liko karavati moja hapa, mfanye tathmini ya haraka ili kama ni kuongeza wakandarasi wengine tuwaongeze na kuingia hata gharama ya kusafisha mji hapa. Magogo yametapakaa kila mahali. Kwa kweli Mwenyezi Mungu mimi namshukuru kwa saizi ya magogo haya na mawe na yote ambayo yalikuwa yanashuka kutoka milimani. Kwa kweli tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunusuru maisha yetu.
Ni ngumu kueleza kwa mtu ambaye hakuweza kufika muda ule, lakini eneo hili lote pamoja na makazi ya watu wa eneo la Hedaru lilikuwa haliingiliki, nyumba zilikuwa zimejaa matope. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo ilifanywa na serikali kwa wakati ule ili kurudisha mji huu wa Hedaru kwenye hali yake ya awali. Ndugu Katibu Tawala wa Mkoa, kutokana na athari hizo ambazo zilinyesha wakati wa mvua hizo za El Nino, wakala ya barabara iliweka mpango wa kuboresha eneo hili la Hedaru, ambapo mradi wa ujenzi wa daraja jipya la Washi na kunyanyua tuta kimo cha mita 1.5 kwa eneo ambalo litakuwa na urefu wa mita 675 ni moja ya miradi ya dharura inayotekelezwa nchini ili kuboresha miundombinu iliyoathiriwa na mvua kubwa za El Nino zilizonyesha nchi nzima kwa kipindi hicho, na kuleta athari kwenye miundombinu ya barabara pamoja na madaraja. Kipekee sana tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa serikali hii imetafuta fedha kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya madaraja katika maeneo yote yaliyoathiriwa na mvua hizo, ambapo kwa mkoa wa Kilimanjaro yako maeneo kama manne ambayo yatakwenda kupata fedha kwa ajili ya matengenezo haya yanayolenga kuimarisha miundombinu hiyo. Jana ndugu katibu tawala, utakumbuka kwamba tulikuwa wilaya ya Hai. Ile ni eneo mojawapo ambalo limepokea fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu, lakini liko eneo la wilaya ya Moshi, eneo linaitwa Kileo, nalo ni moja ya eneo ambalo litakwenda kupata matengenezo haya ili kuimarisha miundombinu. Eneo la Kileo pale pia maji huwa yanapita juu, yanasababisha magari kusimama na hivyo kufanya shughuli za kiuchumi kusimama kwa muda fulani. Kwa ni moja ya maeneo ambayo pia yatakwenda kupata matengenezo hayo ili kuimarisha miundombinu yetu. Nayataja haya ili kusudi watu wa mkoa wa Kilimanjaro waweze kuona kwamba si tu Hedaru, lakini ni maeneo mengi ambayo kupitia fedha hizi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuimarisha miundombinu, mkoa wa Kilimanjaro pia unakwenda kunufaika. Kwa nimetaja jana tulikuwa wilaya ya Hai, nikasema kwamba kuna eneo la Kileo ambalo liko ndani ya wilaya ya Moshi, mpakani tu pale mwa Moshi na Mwanga. Lakini ukitoka hapo ukifika eneo la Kifaru ambalo lipo ndani ya wilaya ya Mwanga, nalo linakwenda kupata matengenezo haya. Kwa wilaya ya Same, fedha hizi zitakwenda kufanya kazi eneo la Saweni. Yuko mkandarasi mwingine ambaye yeye atajenga madaraja mawili, Saweni pamoja na kule wilaya ya Mwanga kwa maana ya eneo la Kifaru. Lakini mkandarasi huyu ambaye leo tunamzungumzia, ambaye tunamkabidhi kazi hapa, yeye atafanya kazi katika eneo hili la Hedaru. Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, kama nilivyosema ya kwamba ofisi ya meneja wakala imekwisha kuingia sasa mkataba na mkandarasi huyu ambaye anaitwa JP Traders wa Dar es Salaam, ambapo mkataba wake wa kujenga daraja hili jipya la Washi una thamani ya bilioni 1,500,000,000, yaani bilioni 1.5. Mkataba huu ulikwisha kusainiwa. Ulisainiwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 11 ya mwaka huu 2024 jijini Dodoma, kati ya mtendaji mkuu wa wakala ya barabara na mkandarasi tajwa, lakini ukishuhudiwa na waziri wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa. Ndugu katibu tawala wa mkoa, usanifu wa kina wa daraja jipya na tuta la barabara ambao utakwenda kujengwa umefanywa na kitengo cha kihandisi cha usimamizi wa miradi kilichopo TANROADS ambacho kinaitwa TECU. Na usanifu huu umezingatia viwango na miongozo ya Wizara ya Ujenzi. Na kwa miongozo hiyo basi tuta hilo la barabara litakwenda kujengwa kwa tabaka la udongo wenye uimara wa kiwango ambacho tunasema ni G15. Tabaka la pili itakuwa ni tabaka la msingi ambalo ni changarawe iliyochanganywa na simenti yenye unene wa milimita 200. Tabaka la tatu itakuwa ni tabaka la kati lenye unene wa milimita 150 lililojengwa kwa mawe yaliyosagwa, na tabaka la nne itakuwa ni lami nzito. Lakini pia barabara hii itakuwa na upana wa mita 7 na pia kutakuwa na mita 2 za mabega kila upande, hivi jumla itakuwa ni mita 11. Lakini pia tutalijenga daraja lenye muundo wa box, tunaita box culvert bridge, ambalo litakuwa na midomo miwili yenye upana wa mita 5 na kina cha mita 2.5, na hivyo kufanya urefu wa daraja zima kuwa ni mita 10. Kazi nyingine itakuwa ni uwekaji wa alama za barabarani pamoja na kuchora mistari ili kuonyesha mwisho wa barabara, lakini pia na katikati ya barabara ni wapi. Ni tumaini letu kwamba kwa kujenga hilo daraja ambalo litakuwa na urefu wa mita 10 na kina cha mita 2.5, tutakuwa tumeondoa changamoto ile ambayo imetokea mwaka jana, pengine hata miaka mingine, na hivyo Halitajitokeza tena adha ya magari kusimama kwa sababu ya maji na matakataka mengine kushindwa kupita kwenye daraja ambalo litakuwa limejengwa. Ndugu Katibu Tawala Mkoa, napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu kwa kutoa fedha za ujenzi wa mradi huu, na ninaahidi kwamba wakala ya barabara itasimamia utekelezaji wa mradi huu na kuhakikisha kuwa mkandarasi anazingatia viwango vya kiufundi na mradi unakamilika kwa wakati. Nimalize kwa kutoa wito kwa mkandarasi kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu ili kazi ikamilike ndani ya muda uliopangwa na kwa viwango na gharama zilizokubalika.
Ndugu viongozi na wageni waalikwa, eneo la Hedaru katika mto Washi linapitiwa na barabara kuu ya Mkomazi Same Himo njia panda hadi Kia njia panda yenye urefu wa kilomita 210.91. Hivyo hii ni barabara muhimu sana katika usafirishaji kwenda sehemu za ndani ya mkoa wetu na nje ya nchi. Hivyo barabara hii inapoboreshwa, tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kuinua uchumi wa wananchi wetu katika eneo hili. Ujenzi wa barabara hii kwa kunyanyua tuta kimo cha mita 1.5 lenye urefu wa mita 675 kama alivyoeleza mhandisi, itakuwa ni mwarobaini wa kutuondolea adha kubwa ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo, mradi huu mbali ya kwamba utatatua tatizo ambalo lipo kwa sasa katika eneo hili, pia mradi huu utakuwa na umuhimu wa kuleta ajira na fursa kwa wananchi wa eneo hili. Kama alivyozungumza hapa katibu tawala wa wilaya, ni kwamba mkandarasi vizuri azingatie umuhimu wa kuwapa kazi wananchi wetu wa eneo hili badala ya kazi ambazo zinapaswa kufanywa na wananchi wetu zikaenda kufanywa na watu wengine ambao wako nje na eneo hili. Zipo baadhi ya kazi ambazo wananchi wanaweza wakazifanya. Kwa hiyo hiyo pia itakuwa ni fursa, watanufaika mara mbili. Wananchi watanufaika na mradi wenyewe bara na daraja, lakini pia watapata hizo fursa za ajira za muda mfupi, lakini pia kununua na kuuza bidhaa mbalimbali. Ujenzi huu kama ilivyoelezwa na waliotangulia kuzungumza ni juhudi na mikakati ya serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu yake hapa nchini, na kiasi cha fedha kimetajwa na wataalam ni shilingi bilioni 1.5. Fedha hizi si ndogo, ni fedha nyingi, na serikali ingeamua kuzipeleka katika maeneo mengine. Serikali ina mambo mengi ya kufanya na miradi mingi ya kufanya, ingekwenda kwenye miradi ya elimu, miradi ya afya, lakini kutokana na umuhimu wa barabara imeona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuzileta fedha hizi katika eneo hili kwa ajili ya kuboresha maisha na ustawi wa wananchi wetu. Mkandarasi atakayeshughulika na mradi huu ametajwa JP Traders Limited ya Dar es Salaam, lakini pia tunaishukuru sana Benki ya Dunia kwa kukubali kufadhili mradi huu, na pia tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kuutekeleza mradi huu katika eneo hili. Sisi kama serikali, maagizo yetu kwa mkandarasi ni mawili makubwa. La kwanza ni kuhakikisha kwamba mradi huu unajengwa kwa thamani halisi ya fedha, uwe na kiwango bora cha kuridhisha, kama baadhi ya wasemaji waliotangulia kuzungumza hapa kwamba hiyo ndio matarajio yetu, tuone mradi huu ukiwa katika ubora na katika viwango vinavyotakiwa. Lakini la pili, mradi huu ukamilike na umalizike kwa wakati. Isiwe tena mradi ukachukua muda mrefu na mvua za masika zikarudi zikakuta tena mradi haujakamilika, na ile adha ambayo wananchi waliipata mwaka jana ikaendelea tena kuwepo. Kwa hiyo ni vizuri mradi huu ukamilike kwa muda ambao umepangwa katika mkataba. Lakini ndugu viongozi na wageni waalikwa mliopo hapa pamoja na wananchi, tunaomba sana mumpe ushirikiano wa kutosha mkandarasi atakayefanya mradi huu ili aweze kukamilisha kazi yake kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wananchi na wanahedaru tunaomba mlizingatie, mumpe ushirikiano na ustahili. Lakini lingine, tunatoa wito pia kwa wananchi kwa eneo hili na hata maeneo ya jirani, tuhakikishe kwamba tunaulinda mradi huu. Mradi huu ni wa kwenu wananchi, sio wa serikali. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujiepusha pengine na wizi, udokozi na upotevu wa vifaa. Japo baadhi ya maeneo miradi kama hii imekumbwa na matukio kama hayo, na wanaoshiriki kwa bahati mbaya sana wanakuwa ni wananchi ambao mradi ule umeletwa kwa ajili yao, kwa kushirikiana na baadhi ya wafanyakazi wasiokuwa waaminifu, wanaamua kuwa na wizi na udokozi, hali ambayo inaleta athari ya mradi kutokamilika kwa wakati, lakini pia kusababisha sasa mradi ule ujengwe chini ya kiwango. Ndugu wananchi, baada ya kuyasema haya, naomba sasa nitamke rasmi kwamba tuko tayari kuupokea mradi huu na kushuhudia makabidhiano ambayo yatafanywa mbele yenu, ili huu mradi huu sasa uanze kwa haraka na umalizike kwa wakati uliokusudiwa.
Naomba katika utekelezaji wa mradi huu basi mkandarasi atakapofanya, kama kuna shughuli ndogo ndogo ambazo zinaweza kutekelezwa na wananchi wa eneo hili, basi wapewe fursa ya kwanza ili na wenyewe waweze kuona thamani ya kile ambacho kinatendeka kwenye eneo lao. Wasije watu kutoka mbali kuja kufanya shughuli kwenye eneo hili wakati wapo watu wana nguvu ya kutekeleza shughuli hizo ndogo ndogo.
Mama Samia ametoa hizi fedha, hilo ni jambo moja. Jambo la pili, zile fedha, huu mradi utakapokamilika uakisi zile fedha.
Mkandarasi aliyekuja hapa tutampa ushirikiano sana, kwa sababu tuna kiu ya hilo jambo, na ushirikiano wote atakaoomba kwetu, ndugu mgeni rasmi, tutampa.
Nachoweza kusema kwanza ni asante kwa TANROADS na kwa niaba ya serikali kwa kuweza kuniamini, nami nachoweza kusema sitawaangusha. Kazi itafanyika kwa kadri tutakavyoweza na kwa kadri ya uzoefu tuliokuwa nao. Sio mara ya kwanza kufanya kazi na TANROADS Kilimanjaro. Baadhi yenu tumeshakutana kwenye baadhi ya miradi kija kutukagua. Kwa hiyo naamini uwezo ambao mliotuamini tuko nao, basi tutaendelea kuwajengea hiyo imani kwa kutekeleza mradi kwa viwango vinavyotakiwa na kwa kukamilisha kwa wakati. Nasema asante.